Nilikuwa namaliza.
Twende tumalize Ateba.
Umeniona? Kwa hiyo binafsi ananikwaza, sipendezwi na performance yake. Yes. Kwa hiyo afanyie marekebisho makosa ambayo anayafanya.
Yule Mutale kama Messi leo kama anakuja kuja hivi.
Sasa Mutale ndio kombe lake hili. CRDB ya Mutale kule mashindano ya kimataifa ni ya Kibu Dennis pamoja na Mpanzu, alafu ligi kuu ni ya Ahoua pamoja na Chamou Karaboue.
Kwa hiyo kule kumuhusu.
Na Mukwala. Nani?
Ahoua.
Kila mtu sikagawanyika.
Hivi ana magoli mangapi kule Ahoua?
Sijui ana
Anaongoza kule.
Magoli mangapi?
Matatu.
Kibu.
Kibu matatu. Kibu matatu.
Sasa ligi kuu zina magoli 12 na maasisti ya kutosha.
Ndio.
Ndio kwake huko.
Ndio. Tumemuona leo Duchu anacheza dakika 90.
Yes. Mwalimu nafikiri ameamua kutoa nafasi kwa kila mchezaji. Wale wachezaji ambao wapate nafasi, ameamua kuwapa nafasi na wameonyesha. Miongoni mwa mtu ambaye nilikuwa natamani sana kumuona ni Okejepha.
Okejepha.
Miongoni mwa midfield bora sana. Sana. Mwanzo alikuwa anacheza beki, afu akarudi akacheza akazima namba 6 pale. Akafanya kitu kizuri sana. Mimi ni mshabiki wake mkubwa sana. Bwana Okejepha. Yes. Hapati nafasi sana, lakini akipata nafasi anakuonyesha. Kwa hiyo kwenye swala la kiungo katikati kidogo, alhamdulillah kazi imefanyika.
Kumbe inawezekana no Che Malone no Hamza. Hamza ametoka dakika za mwisho.
Mwalimu leo kafanya vice versa. Budo anaweza kashangaa anadaka. Mutale akaenda kakakipa. Inawezekana. Si akiamua tu Fadu, kwani kuna shida? Kuna kumpangia. Akiamua mwana Mutale akae golini, adake atadaka. Akiamua bwana Mutale acheze forward atacheza. Akiamua Chamou Karaboue akacheze kule akamsaidia Ateba atacheza.
Mimi unamsikia?
Nilikuwa namtafuta tajiri yangu. Nimuombe nauli.
Mimi niliona kama ameondoka hivi.
Sasa ondoke na basi mpishi wa timu. Ulizeni maswali, mmemaliza?
Bwana, mchezo Sawa, ndoa tumekubali kwamba ndoa ulikimbia.
Utaanza usije kuulizia ndoa hapa. Sijakimbia. Kivipi yani?
Watu wanasema.
Sijakimbia ndoa.
Kuna mtu aliyekuwa pembeni yako amethibitisha.
Aliyokuwa pembeni yangu alikuwa analia sasa. Aliyokuwa pembeni yangu wote tulikuwa tunalia. Ila mimi ndo nilikuwa nalia zaidi.
Amemaliza na kuangalia.
Hapana. Namjua aliyokuwa karibu yangu. Namjua. Namjua aliyokuwa karibu. Yeye alikuwa ananibembeleza mimi. Yeye mwenyewe alisahau kwamba mimi ni biharusi. Na kuja na ubani sasa.
Sawa, tuachane na masuala ya ndoa. Mchezo unaokuja ni mchezo ambao
Utaachana nao vipi na nimekosa ndoa?
Nataka nikuulize. Sasa hivi kwenye kufuzu kuingia nusu finali umekosa ndoa.
Tushafuzu huko, tushafuzu. Sio nimekosa, wao waji ndio wameniangusha.
Sasa kwenda finali Vipi sasa kwenye
Hii ndio inabidi nikaitangazie mikoani. Watu wa dawa wananiangusha.
Kwamba watu wa dawa
Wanakunywa sana gongo, wanajitokeza.
Sasa kaka, mimi kwa nisikilize, nilioka nimemaki paka leo nimemwambia hapa, nimemwambia bro wewe poponi uendi. Kwa sababu nilikuwa nategemea wewe ndio utanioa. Yeye alikuwa ananibembeleza kusema ukweli. Sababu nimelia sana.
Subiri umalize kulia ndo akuoe.
Ana ubani.
Sasa si wewe ulikuwa unalia. Kwa hiyo ulikuwa unalia.
Yeye mwenyewe alikuwa analia.
Kwa hiyo muoaji na kuolewa wote mlikuwa mnalia.
Mimi sasa ndio nimzidi kwa sababu mimi nililia mpaka kwikwi. Nani? Wewe acha bwana wewe. Furaha jiko wapi? Alikuwa anaumia analia swala la penalti.
Sawa. Tuachane na hilo. Japo najua unahuzunika kwa kukosa muoaji. Taarifa itawafikia walioko mkoani. Naamini mechi ijayo wanakuja.
Nitatafuta namna ya kukaa na Muha au kukaa na Msukuma.
Tarehe 20.
Yes.
Watu kutoka South Africa. Watu waliowaliza sana. Ambao wameshawaliza mara kadhaa, takriban mara mbili kwenye hatua ambayo sasa hivi mmeivuka. Je, unaona Simba akifanya maajabu katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Exactly. Kama tunashikamana kama ambavyo tumeshikamana kumngoa bwana Mwarabu wazee wa mafuta, basi tutashikamana hivyo hivyo kuwangoa makilikili. Sisi bwana tulikuwa tuna target ya nusu finali. Tumevuka. Lakini naliona kabisa hili kombe kama lini wetu. Yaani naliona kabisa kwamba hili kombe sisi tunabeba. Kwa sababu watu sijui Zamaleki, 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 Zamaleki kala nyoya. Tarehe 20 tuna mechi ngumu sana. Lazima tukubaliane na hilo. Lakini ninaamini katika tanuri la Benjamin Mkapa. Na watu wasiwe na mashaka kwamba eti mechi itachezwa sijui Zanzibar, sijui mechi itapigwa Benjamin Mkapa. Hakuna mechi kupelekwa sehemu nyingine yoyote. Sisi wenyewe tuko radhi kufanya chochote. Kama tarehe 20 itatakiwa mtu mwenye pua iliyokaa hivi kama yako, tumtoe kafara, tutakutafuta tukutoe kafara. Mnyama aende kucheza Finali. Sijui umenielewa? Yes. Kama tutatakiwa tumpate mtu mwenye ndevu ambazo hazina ushirikiano kama blaza hapa, tutamtafuta ili mradi mnyama aende hatua ya finali. Sijui umenielewa bro? Kwa hiyo tumejitoa. Unajua watu hawajui tu. Unaniona mimi? Mimi bila Simba brother ni mshamba tu. Alotoka huko kwao Tanga Udigoni kashindwa kuuza kalimati na chapati kaja mjini. Ya, kulima mimi kwetu mimi sijalima. Sijalima.
Endelea.
Sio sana kidogo. Milo mitatu nilikuwa nakula. Naoga na bomba la mvua.
Okay. Wewe wa gari ya njano.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi wengine kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Wewe Muha nyamaza bwana. Sisi wengine kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, na bila hizi timu si kitu. Unajua kuna watu wanasema mpira ni starehe. Mpira, sisi mpira wengine ni maisha. Yaani 75.5% maisha yangu ni mpira. Sijui unanielewa? Leo hii ukisema Kay Mziwanda lazima useme Kay Mziwanda yule wa Simba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi bila Simba si kitu kaka. Na ndio maana hii timu kwangu niko radhi kuacha kila kitu. Mimi niko radhi. Huyu hapa njoo. Umemwona yule.
Muoaji njoo.
Huyu hapa Sasa subiri. Watu wameniambia hivi, nimekimbia ndoa. Mimi sijakimbia. Na haka kabwana ndio kajitu niliko kaa nako. Badala ya nioe eti ananibembeleza. Huyu unabisha.
Bwana ulishindwa kuoa.
Alikuwa kwenye hali mbaya. Mimi mwenyewe binafsi mpaka nikasema sitapelekwa kweli kwa hali hii, kwa sababu alikuwa mwenyewe yuko kwenye hali mbaya. Wewe mwenyewe muulize, nimemzindua na maji ya baridi. Alikuwa ashaondoka.
Sasa angeniwinda. Kwa nini uniache nimeondoka?
Simu nimefanya kumkumbusha Kay, umeacha simu hii hapa. Yaani kama ingekuwa ndo nyuma mwiko maana yake ndo angekuwa ashaondoka hata na baadhi ya vitu vyake. Lakini ndo hivyo watu wa Simba unajua. Si ni watu ambao ni watu.
Jamani, Nyie hichi kibwana kidogo.
Mimi nishasema.
Huyu ndo nilikaa naye na akashindwa kuchukua jiko.
Kay, mimi nishakwambia kwamba wewe siku ile kwanza mimi furaha kwanza alionayo kwanza ni ya kutinga nusu kama ambavyo yeye alikuwa na furaha, umeelewa? Kitu cha pili nikasema kwamba Kay sasa hivi upo kwenye hali mbaya. Nikisema kwamba naondoka naye, iweje anaweza akalikava kweli? Wewe unaweza ukaondoka naye alafu kaja kwa msala. Kaja kwa msala. Kwa mimi nikaukimbia kwa njia hiyo. Lakini namwahidi sasa. Acha ajichanganye. Tunaenda kwenye semi. Tunaitafuta finali. Azungumza hayo maneno alafu aone kama
Mimi kesi na waoaji nimeimaliza. Sijakimbia, nisikilize. Watu wananiambia mimi nimekimbia ndoa. Ila kusema ukweli mimi sijakimbia ndoa. Na nilidhamiria mama yangu mwanamke. Ila tu ni vile hali mbaya. Huyu jamaa amenifaidi sana kwenye hali mbaya.
Kay nikashangaa akanikumbatia tu baada ya goli. Nikasema Kay hapa anaondoka.
Amenistiri sana. Kwa sababu kipindi kigumu. Nafikiri hii ndio mechi ambayo nimepitia kipindi kigumu kuliko mechi zangu zote ambazo nimeishuhudia Simba. Sijui umenielewa?
Nimeshuhudia chozi la Kay.
Sijui unanielewa? Yaani nimelia.
Sema kwanza umelia.
Nimelia.
Umelia.
Ahmed Karia. Hapo alisema ataka nioe yule.
Atoboi.
Kabla hujaja amesema kwamba wewe pia ulikuwa unalia.
Nilikuwa kweli, nilikuwa kwenye hali mbaya.
Yes. Alikuwa analia.
Nilikuwa nishavurugwa.
Yaani babu harusi analia, mimi nilikuwa nalia.
Kuongea ukweli, kwa sababu hii kitu
Japokuwa hajanioa.
ilitakiwa kwanza tuwe wote kwenye njia moja. Alafu kilichosababisha mimi at least niwe na nguvu ya kumbembeleza ndio ile roho ya kishujaa, roho ya mwanaume. Umeona? Mimi nalia lakini chozi halionekani. Kay alikuwa mpaka t-shirt imeloa, yani haeleweki. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwanza Kay zile ni moments za mpira.
Omba msamaha kwa wanaume wenzio.
Kwanza naomba radhi.
Kwa sababu inachosemekana kwamba wewe kwa niaba ya wanaume wa Dar, wewe kwa niaba ya wanaume wa Dar umewaangusha.
Ndio. Na hii clip naitaka. Amewaangusha.
Mimi kwanza
Kay ametangaza kutafuta
Omba msamaha.
naomba radhi, lakini sio hilo tu.
Unaomba radhi kwa nini?
Naomba radhi kwa wanaume wenzangu wote ambao tulikuwa tunatakiwa tuondoke na Kay Mziwanda. Kilichosababisha mimi nishindwe ni hali aliyokuwa nayo. Na mimi nimeogopa ile Jamhuri ya Muungano kwa sababu huwezi kujua unaondoka naye alafu ukifika kule kakata inakuwaje. Mulilo ndo anakuja tu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nimeshindwa, hivyo vitu vimeshindwa. Nimekaa nikawaza nikasema acha nionekane boya lakini
Au tusubiri semi final.
Lakini unamtamani.
Kay ni mwanamke mzuri. Nani asoe?
Nani?
Kay ni peace, wewe unasemaje?
Kwa hiyo yani sasa hivi akikupa nafasi ya pekee.
Hakuna mdigo mpuuzi mpuuzi.
Hakuna mdigo mjinga mjinga. Wote waliotoka Tanga wote wanajua. Kwa
Na wewe mwenyewe mbona kama nyumbani?
Au si msambaa kauli.
Huu msambaa. Bora hata hajanioa.
Tunaondoka.
Sawa.
Finali hiyo hapo tunaondoka.
Finali.
Tunaondoka.
Jamani, kwa niaba ya watu wote ambao walikuwa wanaulizia swala mimi kukimbia ndoa.
Aka kabwana kasambaa. Ndio nilikuwa nimekaa nako.
Inatakiwa tuondoke.
Na yeye mwenyewe amekiri, na kiukweli kabisa nilikuwa napitia hali mbaya sana. Ya, na kwa watu ambao wamenishuhudia wameona. Na amewataka radhi, amewaangusha. Tugaishi swala la ndoa.
Finali inakuja.
Ile inakuja. Basi tukutane finali.
Finali. Kwanza uzungumze hapa.
Na naweza nisikae na Msambaa tena. We Msambaa mtu wa hovyo kabisa.
Kwa kumalizia, neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mechi ya tarehe 20.
Mbona unatuaisha na kati sisi ndo tunatakiwa tuongee sana? Sisi ndo tunashiriki mashindano matatu mfululizo. Tunashiriki mashindano ya Kafu, tunashiriki CRDB na NBC. Sasa mbona unatuharakisha ndugu yangu?
Sawa sawa.
Sisi ndo tunatakiwa tupewe nafasi. Nchi ipo kwenye mabega yetu. Mbona unatuharakisha na interview? Siongei. Sisemi kitu.
Basi, nisamee mimi, nisamee mimi.
Anaolewa finali anasema tukichukua kombe.
Nisamee mimi.
Tunaanzia wewe, tunamalizia home finali. Nusu ndo tunaanzia hapa tunaenda.
Au wakati narudi South Africa, kwa sababu tutakuwa yule na hawa ni wateja wa pikipiki. Sasa saa hizi nitauza saa ngapi pikipiki? Umeona? Ni wakati natoka South. Kwanza nitaenda South Africa.
Na ndege au na basi? Tunaenda na basi.
Siwezi kwenda na basi.
Iliza. Tutakaa siti moja.
Mimi naenda na mwewe.
Siku sita uiwezi kabisa kwenye barabara.
Kwanza
Ndo nzuri, unarudi una uhakika.
siendi na basi mimi South Africa wewe. Mimi ndo nitakuwa kwanza kufika, nitawapokea. Tena na ndege. Kwa hiyo waandishi wa habari, wana Simba, tunaingia wiki ya mapambano. Unajua kuna watu wakituona tunahangaika na hii Simba wanasema hivi wale wana kazi za kufanya. Yaani tunaonekana sisi ni majobless. Hatuna kazi. Lakini bro, hata hizo kazi tulizokuwa nazo, hata hizo biashara tunazozifanya, tunazifanya nyuma yetu kikuwa kuna neno Simba Sports. Kwa hiyo watu wasituone kwamba sisi ni majobless.
Ni legacy.
Tuna shughuli zetu na wengine tukitaka kumwajiri mtu tunaweza. Au ni kuajiri. Unabisha.
Hamna, sibishi.
Umenielewa? Kwa jiko unaosha tu pikipiki pale na kulipa kwa siku 10,000 ya kutosha. Kwa hiyo bro, watu wasituone sisi ni wapuuzi. Mimi naumia kuona watu sisi tunapambania timu, watu wanatuona sisi ni majobless, hatuna kazi. Jamani, sisi wengine hatusubiri mshahara mwisho wa mwezi.